Mtazamaji wa Promise Entertainment, siku ya leo Gumzo Mtaani limeweza kunileta katika kijiji cha Kajire ambayo inatokea katika Kishamba sublocation, Sagala location, eneo bunge la Voi. Na ni furaha yangu kubwa sana kuweza kukutana na kina mama ambao wanafanya kazi kubwa sana katika jamii. Kama vile unavyoona katika mkono wangu niko na kikapu ambacho kinaendelea tayari na kusukwa, na mambo mengi yanafanyika katika vikundi ama katika makundi mbalimbali hapa. Unaweza ukaona kwamba kuna tape na mambo mengi, nitaweza tukwenda kuinteract na kina mama hapa na tutakuwa tunajua mambo mengi kutokana na shughuli ambazo zinaweza tukwenda kufanyika hapa. Kwa hivyo nakuomba mtazamaji uweze kuandamana pamoja nami moja kwa moja tunapoingia katika nitakuwa nahoji kina mama na pia vile vile niko na mnunuzi ambaye ameweza kufika maeneo haya. Tutaweza kutujuza mambo mengi zaidi kuhusu kikundi hiki. Kwa hivyo karibu uweze kujumuika pamoja nami. Mtazamaji, naendelea na shughuli hizi na nimeweza kukutana na Masi ambaye ndiye mnunuzi na pia naamini ya kwamba ndiye mtumwa ambaye ameweza kutumwa kwa sababu ya kuweza tukaenda kufanya ununuzi wa vikapu katika maeneo haya, na ni furaha yangu kubwa sana kuweza tukaenda kusema naye. Haijakuwa rahisi pia kumpata, lakini nashukuru manake nimeweza kumpata na nitakuwa nazungumza naye moja kwa moja kutoka katika kijiji hichi cha Kajire. Mama Masi, wanamwita Mama wa Vyondo, sema na Promise Entertainment. Karibu sana katika channel yetu, tunafurahia sana kwa pamoja nao.
Asante.
Je, majina haya yote vile nimekuita ni ya kwako ama una majina mengine zaidi ya hapo?
Kwa majina naitwa Masi Marigo.
Masi Marigo. Oh, ila vyondo ni kwa sababu ya kazi, sio?
Kabisa.
Ni vizuri. Ni takuuliza tu maswali tuko kadhaa kidogo na tuweze kutuelezea ambapo watazamaji wangependa kutaka kujua kutoka kwako. Na kidogo tu umetumwa na Hadithi Craft, eh? Kidogo tu tuelezee Hadithi Craft ni nini?
Hadithi Crafts ni CBO ambayo ilianza miaka 7 iliyopita na inafanya kazi na vikundi za wamama.
Aha. Aha. Oh. Okay. Ni vizuri. Swali la pili. Kwa nini wamama na si wanaume ama wanaume waweze wakasuka vyondo?
Kwa sababu wamama ndo wanakuwaga wamejipanga, na katika karne ya sahii ni kama mama ndo kichwa wa nyumba. Sasa ni vile tu sheria inawaruhusu wakuwe shingo, lakini the real sense sahii mama ndo anabeba familia ile, manake amejukumika, amekuwa empowered, anachukua majukumu yote ya nyumbani.
Kwa hivyo unamaanisha wanaume wakiwa empowered hawataweza kufanya, hawatatekeleza wajibu wao kikamilifu.
Sasa hiyo sijui vile nitajibu baba.
Okay. Sawa sawa, ni vizuri. Pengine kwa nini vyondo na si jambo lingine ama mradi mwingine tofauti? Kwa nini mliamua? Kwa nini mlikame up na hiyo idea ya vyondo?
Pengine ungeuliza hadithi ilianzaje, hapo ungepata jibu ya.
Oh,
Lakini hadithi ilianza kama founder alikuwa ananunulia wamama wa Kasigau kama anapita njia hivi wakifanya kazi Wildlife Works. So alipochukua akinunua akipelekea marafiki zake wakafurahia, na ndio hivyo akakuwa anawanunulia akiwapelekea, na ikakuwa biashara. Sasa wamama wakawa wanaona kumbe hapa kuna kipato, so wakaendelea kuongezeka, wamama wakaongezeka, wakaongezeka. Sasa ndio maana sasa hii tumesambaa sana
Tukasema shina kubwa lilianzia kule sehemu za Kasigau wakati mwanzilishi akipita tu.
kabisa.
Oh, ni vizuri. Swali lingine labda, naamini ya kwamba pamoja na kwamba umetumwa, lakini kulingana na vile ambavyo nimekutana na wewe, nimekuwa nikikuona, naamini ya kwamba ni kitu ambacho kinatoka ndani yako pia.
Mimi nilisomea development studies na niko na passion ya kufanya kazi na community.
Uko na passion. Good. Aha.
So nilivyotafuta kazi nikapata na interact sana na wamama ama na community ama na vikundi. So nikaona passion yangu ikajengwa. Sasa Ikawa sasa ina run kama ina run kwa damu.
Kwa damu yako. Oh.
Naifanya na roho yangu.
So personally unaweza ukasema uko na maono gani kwa wamama hawa wa vyombo?
Mimi nataka nione Hadithi imekuwa zaidi na wamama wamekuwa empowered zaidi. So kama tunakutana na wamama 20 leo, miaka ijayo tupate kama wamama 100 ama kijiji kizima wanasaidika na wanaendelesha maisha yao na familia zao zinakuwa na watoto wanaenda shule.
Okay. Ya, ni vizuri. Hata mimi naamini ya kwamba natamani hayo hayo. Labda niulize tu, mko na miradi mingine ama ni mradi huu wa vyondo peke yake?
Kwa sasa tuko tuna mradi wa vyondo peke yake.
Oh. Lakini tukiendelea labda mtakuwa na miradi mingine pia mingi tu zaidi.
Tukiendelea labda mingine zitachipuka. Tutaendelea nazo.
Okay. Ni sawa sawa. Naona wamama wamefurahi, naona wamama wanahesabu pesa, wamama na nimeona mambo ya tabasamu zao zimenifurahisha sana. Kwa hivyo bila shaka wewe pamoja na Hadithi Crafts mnafanya kazi nzuri na Mungu akapate tukaenda kuwabariki. Swali la mwisho tu labda tu nikuulize tu una ujumbe gani? Maanake watazamaji wa Promise Entertainment wanakuangalia, kuna mama ambaye hasuki kiondo anakuangalia, atakuangalia. Sijui labda una ujumbe gani kwa jamii?
So ujumbe wangu kwa jamii ni tujitume. Wamama tukiwa nyumbani, kama husuki chondo, kuna kile kitu wewe mwenyewe unafanya na roho yako inapenda na unajituma, unakifanya na roho yako yote na kinaweza kikakureward kwa njia moja ama nyingine. Na kwa wale watu wengine ni kujituma tu na ile kazi yetu tunafanya.
Kwa hivyo mambo ya wamama kuregarega, kukaa nyumbani wakingojea mzee alete, aha, yeah, hakuna.
Na mshene mshene hiyo hakuna. Mtu achape mshene na kikapu chake.
Akiwa ameketi anaendelea na kusuka kikapu chake.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Neema Ngure. Mimi ni mkaaji wa hapa na hapa tuko kwa kikundi cha wamama, tunashona hii mikeka ndio tushone kikapu.
Oh.
Tunatumia manyasi, manyasi kwa Kiswahili yanaitwa mia.
Mia.
Sasa tunayapasua pasua, tunaanza kwanza kwa kushona mkeka. Mwanzo tulikuwa wanafunzi, lakini tulikuja tukafundishwa. Masi alijaribu kutuletea walimu akatufundisha tukajua. Sasa tumekuwa ma-expert. Sasa tukishona hii mkeka mwanzo ukishatosha ile kipimo imetosha, tunaanza kikapu sasa. Hicho kikapu hatushoni tu kikapu hivi hivi, tunashona kwa kutumia kuna kitu inaitwa tape measure.
Oh, tape measure.
Tukipewa zile vipimo ndo tunatumia ndio kinakuwa level. Juu usipotumia tape measure, saa zingine kinaweza kuwa kikubwa ama kidogo. Sasa tukitumia tape measure ndio tunashona ile kiwango kizuri, kimelingana vizuri na kinashoneka vizuri. Hata ukikiona hivi unakipenda mwenyewe.
Okay, ni sawa sawa. Mradi huu labda umeweza kusaidia vipi wewe binafsi?
Mimi binafsi umeweza kunisaidia kwa sababu unapata pesa kwa wakati, kwa sababu tunaweza uza kwa wiki kama mara mbili ama mara moja, inategemea na Masi mwenyewe venye amekuja. Alafu tena tukipata pesa tunatumia nyumbani kwa hata kwa kulipa school fees, tumefunzwa, tuko na miradi, hatutumii tu eti kwa kukula. Tuko na miradi, tumenunua mbuzi nazo, tumeweka kuku. Ile siku Masi amechelewa kuja, tunaweza uza mayai, tunaweza pika pia hayo mayai.
Kweli kabisa.
Hata hizo kuku zenyewe tunaweza chinja, tunaweza tumia kwa kuuza, tusaidie na mambo mengine.
Kwa hivyo yale mambo ya kuingia msituni tukate makaa, maana najua kina mama mlikuwa mnakata sana makaa. Siku hizi hiyo maneno mliachana nayo kabisa.
Siku hizi sisi ni kuketi hapa, unashona kikapu chako unauza, na hata mazingira yanapendeza kweli kweli.
Kabisa kabisa kabisa.
Miti sasa hii wamama tunaketi hapa tunashauriana, kazi ikiendelea.
Naona mmeitunza.
Tukimaliza hapa tunauza vikapu, haya miradi yetu nyumbani inaendelea, kuku, mbuzi. Hivyo ndio tunaishi hapa.
Okay.
Na imetusaidia sana.
Okay.
Niko kwa chama ya Kidiloni B.
Kidiloni.
Kidiloni B.
Kidiloni B. Kwa hivyo kuna Kidiloni A na Kidiloni B. Right? Sasa wewe ndiye nani? Manake naona uko na pesa, uko na vitabu, uko na majani, uko na vikapu. Hebu tueleze tu kwa kifupi, wewe ni nani kwa hicho kikundi cha Kidiloni B?
Mimi ni karani mkubwa.
General Secretary.
Yeah.
Hizi pesa zimetokana na nini labda?
Hizi zimetokana na mauzo ambayo tumeuza vikapu leo.
Oh. Okay. Kwa hivyo mkiuza vikapu, madam akikuja mnapewa pesa.
Tunapewa pesa. Sasa hiyo hiyo tunasaidika.
Na familia zinaweza tu, zinaenda kujisaidia, familia itakuwa inasaidika. Sasa hizi pesa ni za hizi vikundi zote ama ni za nyinyi ambao mshaketi hapa kando pekee yenu?
Za Kidiloni B.
Sijaelewa bado.
Za hii chama yetu ya Kidiloni B kwa sababu
Ndio namaanisha wale wako Kidiloni B pia ama wale ni tofauti?
Sisi hapa wenzetu hawajakuja.
Lakini tumewakilishwa kwa sababu wameleta vikapu zao hapa, tumeuza zote.
Mko kama wamama wangapi katika hiyo Kidiloni B?
Kwa sasa hii tuko kama 18.
18. Oh. Na hizi pesa zimefika 18,000 labda?
Hizi ni 12.
Ni 12. Okay, ni vizuri. Labda ulianza mambo haya lini?
Mimi nilianza 2019.
2019 ndo mlitrainiwa, mkafundishwa jinsi ya kusuka. Nimesikia naitwa marere ama ni magangachi, lakini hicho ni Kitaita ama ni Kiswahili hicho?
Magangachi. Hiyo nafikiri
Okay, ni sawa sawa.
ndio jina lake hiyo.
Ni vizuri. Kwa hivyo mnaposhona unakuwa na records hizi vikapu zote, naona kama mmebandika majina, kwa hivyo kila mtu na kikapu chake, alafu mnaziweka pamoja.
Kusudi ijulikane. Kwa sababu kuna saa zingine tukiweka hapa mnunuzi anakuja anachagua ile haijamfurahisha, si anaacha. Sasa tusipoandika majina huwezi elewa hii ni ya nani.
Oh. Oh, haitajulikana iliyoachwa ni ya nani. Ni sawa sawa. Labda niulize, mna wanunuzi wengi ama ni Mercy peke yake?
Ni Mercy peke yake.
Ni Mercy peke yake under Wildlife Works.
Yeah.
Yeye ndo ananunulia tu, hamjapata bado soko lingine.
Bado hatujapata soko ingine.
Unaweza ukasemaje mradi huu umeweza kuwasaidia vipi kama nyinyi kina mama hapa Kajire?
Huu mradi umeweza kutusaidia kwa sababu yani kwa mapato haya ya kawaida ya ndogo ndogo haya imetusaidia sana kwa sababu hizi mama mzee akiwa ametoka kivingine na wewe pia ujisaidie na kazi za mikono yako utakuwa umesaidika.
Okay. Kwa hivyo kina mama hapa Kajire hawasumbui wazee kabisa. Wazee wamepumzika pumzika. Manake naona mnajisaidia nyinyi wenyewe.
Kabisa.
Okay, ni vizuri. Na kwa hivyo inamaanisha kwamba sasa mambo na ndio sababu naamini kwamba labda miti iko mingi. Manake sehemu zingine kwa sababu ya mama hawana chochote wanaingia wanakata makaa, wamama wengine pia wanaingia wanawinda. Naamini hapa Kajire mambo haya hayafanyiki.
Hapa hakuna.
Kwa hivyo mradi huu umeweza kuwasaidia pia kuweza kuyatunza mazingira.
Umeweza kusaidia hata pia wao wanatuletea hata mafundisho ya kuku.
Ala.
Pia tumeanza ufugaji wa kuku pia nyumbani.
Kwa hivyo mbali na vikapu kuna miradi zingine mnafanya. Kuku. Kwa hivyo mna kuku za mayai, mnaweza mkakula pia nyama.
Tunafuga kuku.
Ni vizuri.
Kuuza pia.
Okay, ni vizuri, ni vizuri. Kwa hivyo mmesomesha watoto, mnasaidiana pia na wazee kufanya tu mambo mengi pale nyumbani.
Ni kweli.
Asante sana. Nimeshukuru kwa muda wako na pia nimeshukuru kwa kuweza tukwenda kusema nasi. Itabidi nitembelee kikundi kingine na nashukuru pia nimepata kujua kumbe mko makundi mbalimbali.
Sawa. Yeah.
Kwa hivyo endeleeni vizuri, kazeni mikono kabisa ili jamii ziweze kushiba. Naamini ya kwamba katika jamii mama ndiye nguzo.
Kabisa.
Mama akiwa mko sawa sawa, jamii yote iko sawa sawa.
Mambo yote ni sawa.
Unavyopeleka unajua kwamba utaweza kusomesha hata high school bila matatizo yote yale.
Yeah, ni kweli. Naomba Mungu tuendelee hivyo hivyo na oda iendelee kuongezeka, pesa pia iongezeke.
Oda iendelee, pesa iweze kuongezeka zaidi. Sawa sawa, asante. Labda kikapu kama hiki ambacho kiko hapa mbele zangu kinaweza kuwa kinauzwa kama pesa ngapi?
Hichi 500, 550.
500. 550. Na inakuchukua muda gani kusuka kikapu kama hiki?
Hii chukua kama siku 3.
Siku 3. Na mnunuzi ambaye nimepata kujua kwamba ni Mercy, anakuja baada ya muda gani?
Anakujaga tuseme kila wiki, kila wiki.
O kila wiki. Kwa hivyo sasa kama hichi kinasukwa kwa wiki mara siku 3, yaani unamaanisha kwa kikapu kimoja unaweza ukasuka kwa siku 3, umemaanisha hivyo?
Kwa siku 3
Kwa hivyo kwa wiki unaweza ukasuka kama vikapu vingapi?
kwa wiki naweza shona viwili.
Viwili. Kwa hivyo kitambo wiki ishe, unajua tu kwamba 1000 yangu imesimama kabisa, ambayo inaweza ikakusaidia katika jamii na mambo yakawa ni mazuri.
Yeah.
Labda kule nyumbani pia mnasuka ama ni lazima mkutane hapo kwa kikundi ndio mwanze kutengeneza vikapu?
Hata kule nyumbani ukifanya kazi zako ukimaliza unaanza.
Aha. Kwa hivyo kama unaenda kuchunga, unaenda ukichunga na kikapu chako polepole.
Unaanza kushona.
Kama unaenda mtoni, unaenda na kikapu chako ukisuka.
Saa ile nasubiria wengine wamalize kuchota chota, wewe unasonga sasa.
Ah, okay, okay. Usiku wakati mzee labda amechelewa kule nje, bado unaendelea na mambo yako tu.
Ukimsubiri wewe unaendelea kushona.
Anakukuta unaendelea na kazi tu. Kwa hivyo kina mama mko busy, hamna nafasi ya kukaa bure, hakuna nafasi zile za kwenda kupiga piga maombea kule mtaani, mna shughuli ya kuweza kwenda kufanya.
Sana.
Okay, ni sawa sawa. Hongera sana kwa wewe pamoja na kikundi chako kwa kazi nzuri mnayofanya, tumeweza tukwenda kufurahia.
Yeah.
Na wenye mradi huu watakuwa wanaangalia kipindi hiki na pia jamii ambayo iko imetuzingira, na pia kuna mama ambaye hafanyi jambo lolote, yuko pale nyumbani, labda anajiuliza nitafanya nini.
Yeah. Yeah.
Kuna wale ambao tunaita ma housewife ambao ni kama nyinyi tu, lakini kuna mama amekaa tu anangojea mzee aende atafute alete.
Yeah. Alete.
Sijui una wito gani kwake, unaweza ukamwambia nini?
Okay, mimi wito wenye naweza kuambia ni watafute kitu yenye naweza kuingiza hata kama ni shilingi 5.
Na umshauri aingie kwa vikapu?
Si ndio tunawashauri. Kama hawajaingia wajiunge na vikapu. Kwa sababu vinasaidia.
Vinasaidia.
Vinasaidia sana.
Na pengine tunaweza sema si kazi yenye stress, manake ni kutulia tu unaendelea mambo yako tu.
Si kazi ya stress.
Si sawa sana mtu yule ambaye anachimba mitaro, anavunja mawe, anabonda kokoto.
Hii ni nzuri. Tena inakufanya akili inachangamka.
Okay. Ni vizuri. Nimeshukuru sana kwa Hata kama hujasoma si lazima pia umesoma.
Hii pia waweza fanya hata kama ukusoma. Nini, Si lazima usome.
Aha, point nzuri sana hii.
Hii ni ujuzi.
Ni ujuzi tu.
Ujuzi wako.
Na naamini ikishaingia kwa akili imeingia, unaweza ukafanya siku zote.
Basi.
Na wewe pia unaweza ukafunza wengine ama ni wewe tu?
Naweza nikafunza
Unaweza ukafundisha wengine pia. Okay.
Kwa sababu hata mimi nikiingia pia nilikuwa sijui.
Oh, ulikuwa hujui.
Hata hizi nilikuwa sijui zinakatwa aje. Lakini nilikuja nikakaa na wenzangu wakanionyesha.
Aha.
Ni vile ninaweza chanua hizi.
Oh. Ni sawa. Labda tu niulize tu swali la mwisho. Mnazitoa wapi hizi?
Hizi. Huwa tunanunua. Watu wanazitoa huko Taveta wakileta.
Oh, zatoka Taveta.
Na zingine pia kampuni inaleta.
Ala, okay. Kwa hivyo zinatokea maeneo ya Taveta. Ah, ni vizuri. Mti huu haupandiki huku kwetu ama huku kwenu?
Hii weather hapa haupandiki, lakini kule mlimani
Oh, haikubaliani na hiyo. Oh, Lakini hamjaanza kutumia.
Ah, hatujaanza bado.
Ah, mtautumia tu. Ni sawa sawa. Nimeshukuru. Basi wanakamkunji, nimeshukuru sana kwa kusema na Promise Entertainment. Niseme kwamba Mungu awabariki na mzidi kukaza kamba kabisa, jamii ziweze kushiba. Naamini ya kwamba mama akishiba, jamii nzima imeshiba.
Jamii imeshiba, ya kweli.
Si kama sisi wanaume tunamalizia pesa zetu kule town, zenu lazima zifike nyumbani.
Ni kweli. Mama akipata lazima ajue mtoto wake amekula.
Na huu mradi wa kuku uko kwa grupu zote ama ni kikundi kimoja labda?
Wa kuku. Wa kuku uko kwa hizi grupu zote.
Kwa hivyo hata wewe uko na kuku?
Mimi niko na kuku.
Uko na kama kuku wangapi?
Mimi niko na kuku 40.
40. Wa mayai ama umechanganya kuku za?
Ni wangu ni wale wanataga na kulalia wenyewe.
Oh, ni hawa kienyeji.
Wa kienyeji.
Oh. Sasa mlipewa na wenye mradi ambao ni Wildlife Works, amini Hadithi Craft, ama ilikuwa kwa vipi? Hebu nieleze tu.
Hizo ni zangu nilinunua.
Na wenzako?
Wenzangu sasa siwezi jua, lakini zile zangu nilifanya kununua.
Yaani ni wewe mwenyewe umejianzishia mradi kupitia kwa vikapu, sio? Oh, nimeelewa. Ni sawa sawa. Basi nimeshukuru kwa muda wako pamoja na wenzako ambao wamekuwa makini wakitusikiliza, pia wakiendelea na shughuli zao. Endeleeni na kazi. Mungu akitujalia tutakutana wakati mwingine.
Asante. Nashukuru sana.
Asante.